Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amekabidhiwa rasmi uenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, ambapo amesisitiza umoja, mshikamano pamoja na mahusiano mazuri ya kibiashara na kidiplomasia ndio itakuwa chachu ya kukua kimaendeleo kwa nchi hizo. Akizungumza katika hotuba yake mara baada ya kukabidhiwa uenyekiti huo, Rais Magufuli amesema kuwa anaamini ushirikiano wa karibu katika nchi hizo katika masuala ya kisiasa na kiuchumi yatasaidia kukuza uchumi wa nchi hizo kwa pamoja. Rais Magufuli ameongeza kuwa nchi za SADC zinapaswa kuhakikisha zinafanya uwekezaji zaidi katika sekta ya viwanda kwa kuwa ni suluhu ya ukuaji wa uchumi wa nchi pamoja na kuondoa changamoto zinazozikabili baadhi ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo ikiwemo mikwamo ya kisiasa, ukame, njaa na matishio ya kigaidi.
Despite this achievement, our region is still confronted with a number of challenges. Yes, number of challenges. There are still many challenges facing our region. Due to the time constraints, I will only highlight three of them. Excellencies, shortly I have mentioned that SADC region is a peaceful and more stable than any other part of this continent. This is not to say, however, that our region is free from conflict. In some of our countries, conflict situations still exist. In addition, there is other security threats including international terrorism, organized crime, climate change, drought, flood, hunger, disease that continue to face our region.